Nataka kuwauliza hivi, nyinyi mliambia mama wapee money boots? Hebu nionyesheni kwa mkono. Kwa hivyo nyinyi ndio mliambia mama awapee money boots, na mkubali mama na mrudishiwe mama wetu. Onyesheni rais, sisi tuko na yeye, tuko pamoja na serikali kuu. Wasimame na mama, waturudishie mama wetu, kwa sababu Wakenya wote wanalia mahali popote Mkenya yako analia kwa sababu ya haki ya mama. Nataka kumwambia rais asanti kwa kujua wale ni wezi, ni waongo. Tarehe 25 yule Mithika unaambiwa wewe, Mithika amefungia watu maji. Nataka kuuliza serikali yetu, serikali kuu, Mithika ni mwizi, anafungia Wakristo maji, mtakubali? Mnataka rais afungue maji? Kwa sababu Mutuma ni ng'ombe, yule aliwekwa pale ni ng'ombe, hawezi jua hata maji iko kwa kaunti. Anapea Mithika, anaenda kupelekea wa Munyoro, mtasaidika? Tusapoti mama, wakisapoti mama, tusapoti serikali. Sisi hatuna shida mama, niko chini yako, utanipea hata mimi wale walemavu utasaidia. Niko na hawa, niko na wale wengine walemavu wangu. Huyu ni wa mama, huyu ni jeshi ya mama. Sisi tunaambiwa kuna watu wako kwa mlima, ati wanaomba wametoa mama wakiwa kwa mlima, na sisi tuko kwa wheelchair. Ukikaa kwa mlima, tafadhali mbona watu wa Bori usishuke chini, kwa sababu ukishuka chini wewe nini wewe? Si uko kwa mlima, unaomba ukiwa kwa mlima, uangaize mama na kuambia Mheshimiwa Mpuru Aburi, ukitoka huko juu ukikuja hapa chini utajua ni mlemavu wa akili. Chini mbona tuchukia mama huko juu mkiwa na Imanyara, hapa chini ni walemavu, ni walemavu, ni walemavu. Mmeona mama ameshinda. Mama anaomba yeye atakuwa 27. Anasema atakuwa 2027. Lakini mimi kwa maoni yangu nataka kuwauliza, tungojee 2027 ama turudishiwe kiti yetu? Ni wangapi wanasema turudishiwe kiti yetu? Sisi Mheshimiwa Rais, yule anaongea ni yule mtu wa chini hapa Meru. Wameru ulidanganywa na wale viongozi. Wameru wanaomba uturudishie mama yetu tuendelee kunyonya. Mtaendelea kunyonya? Tuendelee kunyonya. Na hiyo kumbavu inaitwa Mutuma atoke kwa ofisi ya mama. Asanteni, Mungu awabariki.